Gurudumu la uchumi.
Gurudumu la uchumi.
Naam, hujambo msikilizaji wa RFI Kiswahili popote pale unapotegea sikio matangazo yetu, ni kukaribishe kwenye makala ya Gurudumu la Uchumi, na hivi leo tunaangazia ukanda wa Afrika Mashariki, eneo lililojaa nguvu kazi ya vijana pamoja na ari ya ujasiriamali, lakini bado linakabiliwa na tatizo la ukosefu wa ajira. Takwimu za hivi karibuni za Benki ya Dunia zinaonyesha uhalisia wa tatizo, lakini takwimu zikitofautiana baina ya nchi na nchi, lakini kiujumla ni kuanzia kati ya asilimia 4 hadi 19 ya vijana hawana ajira, huku wanawake walioko vijijini wakiwa waathiriwa wakubwa. Katika makala ya hivi leo tutaangazia kwa kina namna gani bora ya kukabiliana na tatizo la ajira na kuongeza wajasiriamali wengi zaidi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwenye laini ya simu nimewaalika Ali Mkimo, yeye ni mchambuzi wa maswala ya uchumi, pamoja na Emmanuel Cosmas, yeye ni kijana mbunifu wa maswala ya teknolojia, lakini pia ni balozi wa UNICEF, wote hawa wakiwa nchini Tanzania. Niwakaribishe kwenye makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili. Naam, karibuni kwenye makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili.
Shukran sana, shukran sana.
Asante sana.
Naam, labda pengine nikianza na Ali, wewe unazungumziaje tatizo la ukosefu wa ajira kwenye nchi za ukanda kwa sasa?
Kwa kweli ukiangalia ni changamoto kubwa na hasa ukiangalia kwenye ukanda ambao tangu mwaka 2022 umeainisha ukuaji wa asilimia 4.2, lakini unazungumzia ukanda ambao combined GDP, yani ile pato la taifa la pamoja ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 300 kwa mwaka 2023, lakini inakupatia tu picha kwamba ni aina ya ukanda ambao sehemu kubwa ya vijana wamekosa ajira na wanapitia changamoto, na ni vijana ndio sehemu kubwa ya nguvu kazi ambayo unaweza kusema ilipaswa kuwepo kazini, lakini wanapitia hiyo changamoto ya kukosa ajira. Ukiangalia kwa kweli hali ni mbaya zaidi, hasa ukiwaangalia vijana ambao sasa wanaona bora mbadala uwe ni maswala ya kucheza michezo ya kubahatisha ukilinganisha na ajira ambazo walipaswa kuzifanya. Na ukiangalia tu michezo ya kubahatisha kwa nchi zilizoendelea ni sehemu ya starehe, lakini kwa nchi ambazo zinaendelea sasa imegeuka kuwa ni sehemu ya ajira.
Naam, watu wanafanya ni ajira. Naam, pengine Ima, kama kijana unadhani ni changamoto gani kubwa zinazowakabili vijana hasa wajasiriamali?
Nadhani kuna changamoto nyingi, ila moja ambayo vijana wengi pia hupenda kuizungumzia ni changamoto ya rasilimali fedha na pia uelewa, ujuzi ambao utawasaidia kuanzisha biashara zao. Nadhani kwa nchi kama hizi za Afrika ambazo vijana wake wanaendelea kukua, na kwa mwaka 2030 tutakuwa asilimia 42 ya vijana duniani watakuwa Afrika. Nchi za Afrika zinatakiwa ziweze kuwekeza kuwa na ruzuku, subsidi zile ambazo zinaweza kuwasaidia wale vijana katika biashara au katika ujasiriamali ambao wanaofanya ili kuweza kupata ile mtaji wa kuanzisha au kuendeleza biashara zao. Lakini pia kuna changamoto ya uelewa na maarifa jinsi gani ya kuendeleza biashara zao, ambao serikali na watu mbalimbali, mashirika ambao wanajihusisha masuala ya kibiashara yanaweza wakawekeza katika kuwafundisha vijana. Kwa Tanzania nimeona benki mbalimbali zikiwa zinatoa mafunzo pia, nadhani ni mwanzo mzuri ambao unaweza ukaendelezwa.
Naam. Naam, sasa Ali, unadhani mifumo au sera za nchi zimechangia kwa kiasi gani kuwanyima vijana fursa?
Zimechangia kwa ukubwa. Moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukizungumza ni kuhusiana na bureaucracy ambayo imekuwepo, urasimu ambao umegeuka kuwa ukiritimba. Urasimu sio tatizo, maana yake ni kwamba unapata ule urasimu kila hatua ambayo inafanyika, lakini urasimu ukigeuka na kuwa ukiritimba, hiyo inakuwa ni changamoto. Nenda rudi zikiwa nyingi unapotaka kusajili mradi, unapotaka kuanza biashara. Lakini kumekuwa kuna changamoto ya utitiri wa taasisi kwa nchi za Afrika Mashariki unapotaka kusajili biashara yako. Ni moja kati ya kitu ambacho vijana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba tumekuwa tukipitia changamoto tunapotaka kuanza biashara, na unaweza kuona kwa baadhi ya nchi sasa za Afrika Mashariki zimeanza walau kutoa muda wa kusubiri kabla biashara haijaanza kulipia kodi. Lakini ukiangalia miaka mitatu au minne nyuma, unaona kulikuwa kuna changamoto. Yaani umeanza tu kufanya biashara, hapo hapo umeanza kukadiriwa kodi kubwa ambayo unatakiwa kulipa. Sasa kidogo vijana wengi wanaona hii imekuwa ni changamoto. Zote hizo ukiziangalia ni sera za kifedha ambazo zilikuwepo na ni aina ya Sera ambazo zina urasimu mwingi ambao umegeuka kuwa ukiritimba, itakupasa utumie muda mrefu sana ili kuweza kusajili mradi, lakini nyaraka ambazo zinapaswa kuwepo, lakini madirisha ya pamoja ambayo hata hivi sasa yameanza kuwepo na yenyewe bado yamekuwa yana changamoto kwa namna moja ama nyingine, hasa kwenye kuleta ile coordination, kuwa kuna ule uratibu wa urahisi kabisa wa hawa vijana kuweza kusajili biashara zao na kuweza kuifikia hiyo tija.
Naam,
Kwa hiyo imechangia.
sasa Ali, unadhani pengine wewe unaona ni maeneo gani hasa vijana wanapaswa kujikita na kwa nini?
Maeneo ambayo vijana wangeweza kujikita nayo ni kwenye sekta za uzalishaji. Unajua hili swala ni two way traffic, linakwenda pande mbili, upande wa vijana na huu upande wa mamlaka. Vijana wanapaswa kufahamu sekta za uzalishaji, mfano sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji, hizi ndio sekta ambazo zinalisha malighafi za viwandani, wanapaswa kuziendea hizi kwa ukubwa, lakini pia mamlaka na wao waendelee sasa kuachia nafasi, tuseme kutengeneza mazingira kwa urahisi vijana kuweza kuingia kwenye sekta hii na kwenye sekta hizo. Na ukiangalia teknolojia ni moja kati ya eneo ambalo pia wanaweza kuingia kwa ukubwa. Mfano Kenya unajua kuna maendeleo makubwa sana teknolojia katika ukanda huu, ukiangalia tu kwa ukubwa, na moja kati ya eneo ambalo vijana wanapaswa kuliangalia ni kwa mujibu wa coding, tunasema kwa mujibu wa International Finance Corporation IFC, ukiangalia kuna takriban ajira milioni 230 ambazo zitahitaji ujuzi wa kidigitali ifikapo 2030. Naam.
Naam, basi tutaangazia hilo muda usiokuwa mrefu, lakini Ima, ni maeneo gani wewe kama kijana unaona vijana kwenye nchi za Afrika Mashariki wamefanikiwa katika kutumia fursa ipasavyo?
Nadhani katika teknolojia, katika kipindi cha hivi karibuni, vijana wengi wameweza kutumia fursa hiyo ya teknolojia, ikiwa ni kuwa freelancers ambao wanaweza wakatengeneza maudhui mbalimbali na kutumia mitandao ili kuweza kujiajiri. Tunaona pia ukuaji wa waandishi wa habari binafsi. Tanzania kuna waandishi ambao wameweza kuwa kioo cha jamii na kuweza kutumika kama sehemu ya mtazamo kwa vijana wengine ambao wanatumia teknolojia. Lakini pia kuna vijana wengi ambao wameweza kuwa wanatumia vipaji vyao vya uchekeshaji, ambao tasnia ya uchekeshaji imekuwa pia katika nchi kama ya Tanzania, ambao pia wameweza kuja na runinga yao wenyewe. Kwa hiyo kwenye ukuaji wa teknolojia umeweza kuwaisha vijana wengi sana kuweza kujiajiri wenyewe, lakini pia kuweza kuangazia na kuwa kiongozi katika jamii yetu.
Na msikilizaji, kama unaungana nasi hivi sasa, makala ni Gurudumu la Uchumi na tunaangazia ujasiriamali na tatizo la ajira kwenye nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Niko na Emmanuel Cosmas, yeye ni kijana na mbunifu, lakini pia ni balozi wa UNICEF, na Ali Mkimo, yeye ni mchambuzi wa maswala ya uchumi, wote hawa wakiwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Pengine Ali, kuna swala la elimu na ujuzi linatajwa sana. Unadhani hivi vina mchango gani katika kutatua changamoto za vijana?
Kabisa kabisa ni moja kati ya eneo ambalo ukiliangalia lina changamoto, mitaala ambayo imekuwepo. Ukiangalia hata waajiri wengi wanazungumza kwamba vijana wanaokuja bado hawako tayari kuingia kwenye soko, ikiwa hadi leo hii mitaala ya elimu mfano inagusia juu ya uchoraji wa panzi, wanafunzi wanapokuwa shuleni wanajifunza kuchora vipepeo. Maisha yamebadilika. Ukiangalia mifumo ya kidigitali imekwenda mbali zaidi. Sasa ni wakati wa kubadilisha mitaala iendane na mahitaji ya soko kwa hivi sasa, lakini pia ni wakati mzuri wa mafunzo ya amali kuanza tunasema yawekewe mkazo zaidi tangu kutokea huku mwanzo, vijana wajifunze zaidi ujuzi kulinganisha na hizi soft skills ambazo zimekuwepo. Ni wakati mzuri sasa wa kujikita kwenye ujuzi, itakuwa ni eneo ambalo linaweza kuleta tija zaidi, lakini haya yote yaendane pia na sera ambazo serikali wanakwenda kuziweka, kwa sababu ukiwaandaa vijana wenye ujuzi, basi huku nje pia kuwe kuna viwanda vya kutosha na mazingira mazuri ambayo yatabeba ujuzi wa hawa vijana. Kwa hiyo mitaala ya elimu inapaswa kufanyiwa kazi.
Naam, Ima, unafikiri teknolojia na ubunifu zinaweza kutumika vipi kutengeneza fursa zaidi kwa vijana kwenye nchi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki?
Nadhani teknolojia na ubunifu unaweza ukatumika kama elimu itabadilishwa kwanza, kwa sababu katika kuangazia kwamba mtu unaweza kuja na ubunifu mbalimbali, elimu ya masuala ya ubunifu na teknolojia inabidi ianzie katika ngazi ya elimu ya primary na sekondari. Kwa hiyo tukishaanzia kule, kama mwanafunzi na kijana ataweza kufundishwa juu ya uelewa wa teknolojia na ubunifu, ambao kuna mzunguko wa ubunifu kwanza unapotambua tatizo na mpaka unapokuja na suluhisho na baadaye kubadilisha suluhisho hiyo kuwa biashara. Nadhani elimu ikienda mashuleni itaweza kuja na vijana wengi ambao watakuwa na ari ya kuanzisha pia biashara na ujasiriamali mbalimbali, kwa sababu watakuja na usuluhisho ambao utakuwa unaweza kuwa biashara. Na katika kusema kwamba elimu ya ubunifu na teknolojia iweze kufundishwa mashuleni, naangalia pia elimu ya ujasiriamali na biashara iweze kufundishwa pamoja na elimu ya kutumia mali au kutunza mali, the finance education system, ambayo itawezesha pia vijana kuweza kuelewa kwa namna gani wanaweza kutumia fedha zao.
Naam, muda unatutupa mkono kwelikweli. Nikiangalia kronomita yangu hapa inaniambia muda unanitupa mkono. Pengine kwa kumalizia tu ningependa nisikie kutoka kwenu kwa kifupi sana kama mtaweza, mnadhani mikakati gani serikali zinapaswa kuweka ili kusaidia na kuwawezesha vijana wajasiriamali kuongezeka zaidi? Pengine nianze na Emmanuel Cosmas alafu Ali utamalizia.
Naomba urudie kidogo swali.
Naam, nasema unadhani mikakati gani serikali zinapaswa kuweka ili kusaidia na kuwawezesha vijana kujitokeza zaidi katika masuala ya ujasiriamali?
So jambo la kwanza serikali inaweza kafanya ni katika kutenga ruzuku ambayo inaweza ikawasaidia vijana katika kuendeleza miradi au mawazo wanaokuja nao. Jambo la pili ni kupunguza muda wa usajili. Nadhani nchi ya Rwanda wamepiga hatua kwamba katika usajili wa biashara au taasisi yoyote muda wao wa kusubiri ili kukamilisha usajili ni mfupi sana. Kwa hiyo nchi nyingine za Afrika Mashariki inaweza kujifunza kutoka kwao. Na jambo la mwisho pia ni kubadilisha mfumo wa elimu kuhakikisha kwamba una maudhui ya elimu ya kifedha, ya ujasiriamali na ubunifu pia. Hayo ni yangu matatu ambayo nadhani serikali zinaweza kufanyia kazi.
Naam, wewe Ali unamalizia vipi?
Kubwa zaidi ni kwanza kurahisisha mazingira ya biashara yawe rahisi kabisa kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, uvuvi, ufugaji, lakini tusisahau kufungamanisha ukuaji wa uchumi na pato la mtu mmoja mmoja kwa kuja na miradi ambayo inawagusa vijana moja kwa moja. Mfano kwenda kurahisisha hata hii mikopo ambayo imekuwa ikitoka, mfano kwa Tanzania kuna mikopo ya halmashauri, Kenya ile Hustlers Fund, hiyo mifuko ya aina hiyo ya uwezeshwaji ihakikishe inakwenda moja kwa moja kwenda kuwagusa vijana kwa miradi ambayo itawagusa kwa ukubwa tu vijana hawa. Lakini pia ni wakati mzuri wa kuhakikisha tunakuza zaidi ujuzi, itawasaidia sana vijana kuweza kuongeza nafasi zao za ajira. Nafikiri akifanyika hayo tunaweza kufikia huko ambako faida tunaitaka kuipata.
Naam, msikilizaji, kufikia hapa basi sina budi kukunja jamvi la makala ya Gurudumu la Uchumi kwa jumaa hili. Shukran kwa Ali Mkimo, yeye ni mtaalam wa masuala ya uchumi akiwa Dar es Salaam, Tanzania, pamoja na Emmanuel Cosmas, yeye ni kijana mbunifu katika masuala ya teknolojia, lakini ni balozi wa UNICEF pia akiwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Niwashukuru sana kwa kujumuika nami jumaa hili.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, msikilizaji, usikose kuungana nami kwenye makala nyingine juma lijalo. Ulikuwa nami Emmanuel Richard Makundi. Kwa heri.